Billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Almas'alatu ar-rabi'a, at-talaqu sunna. Kuna talaka inaitwa talaka ya sunna, wa hukmuhu, na hukumu ya talaka ya sunna. At-talaqu sunna, talaka ya sunna, yuqsadu bi talaqi sunna, ukusudiwa talaka ya sunna, at-talaqu alladhi adhina fihi ash-shari'u, ni talaka ambayo Mwenyezi Mungu ameidhinisha ndani yake. Adhina fihi shari'u, anaweza kuwa mtume ama Mwenyezi Mungu, ismu fa'il. Adhina fihi shari'u, ametoa idhini ndani yake, ameruhusu mweka sheria. Wa huwa alwaqi'u, nalo ni tukio la utoaji talaka, tibqan, likiendana sambamba, litaalimi shar'iyyati lislamiyya, na mafunzo ya sheria ya Kiislamu. Wa yakunu dhalika biamrain, na hilo inakuwa kwa mambo mawili: adadi talaqi, kwa idadi ya talaka, hali iqaihi, hali ya kutuka kwake ile talaka. Fasunna, basi tunapoelezea talaka ya sunna, idha bturra zawju, ni pale atapolazimika mume, ila talaqi, kuiendea talaka, basi an yutalliqa talqatan wahida, atoe talaka moja, fi tuhrin, katika usafi wa mwanamke, lam yujami'aha fihi, ama haja mjamii. Hii ndio talaka ya sunna. Tukasema kwamba hapa kuna ikhtilafu baina alulama kuhusiana na utoaji wa talaka. Huu ndio utaratibu, yani at-talaqu marratani. Qur'an imesema talaka rejea ni ngapi? Ni mbili. Sasa ikhtilafu iliyopo ni kwamba kuna watu wameshikana na msimamo wa Saidina Umar pindi walipokuwa wakichezea watu talaka, kuoa na kuacha, wakasema basi ukitoa tatu ni tatu. Lakini utawala wa Bwana Mtume mwenyewe na utawala wa Saidina Abubakar, utaratibu ni huu, ndio unaitwa talaq sunna. Sawa. Sasa tukaelezea kwamba inategemea na madhhabu ya nchi hiyo imeegemea wapi. Kuna wengine kabisa hawakubaliani, ikiwemo baadhi ya ndugu zetu katika baadhi ya madhehebu, ikiwa Shia, kitu kama hicho. Sina hakika maibadhi, lakini nashaka na wenyewe katika mtizamo huu wa kwamba kitu kama hicho. Kuna sehemu nimepata kusoma, nashaka ni katika kitabu cha Kiibadhi, talaka ukizitoa tatu kwa wakati mmoja inasabika ni moja, kwa sababu ndio sunna na ndio utaratibu. Lakini tumesema hapa ni masala ya ikhtilafu, inategemea na madhehebu iliyopo inautawala katika nchi hiyo, ni madhehebu imejikita katika kuegemea upande upi. Kwa utatoa fatwa kutokana na kulingana na madhhabu iliyopo katika nchi hiyo imeegemea katika maeneo gani. Tukaashiria kwamba mfano sisi kwetu huku East Africa mara nyingi sana ni Mashafi. Sasa kwa hiyo utatoa fatwa kwa mrengo ule wa madhehebu ile, ili fatwa zisiwe ni faudha. Sasa kila mmoja anatoa fatwa ya madhehebu nyingine. Huenda sisi huku hatushughuliki na madhehebu ya kina Malik, madhehebu ya kina Imam Ahmad ibn Hanbali, kina Hanafi. Na utapofika sehemu ambayo ni madhehebu ya kina Hanafi ndio nchi hiyo imetaalaki nayo, basi fatwa basi utapozitoa usilete fatwa za Shafi tena kule, utaleta faudh. Sawa? Utatoa fatwa kutokana na mji na nchi iliyopo kule imelalia katika madhehebu gani. Ni sawa sawa utoke hapa uende Saudia afu usalishe ulete kunuti, watakutoa msikitini, wanakurusha, wanakushika, wanakutupa nje, kwa sababu wenyewe ni madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbali, hawakubaliana na masuala ya nini ya kunuti. Kwa hiyo lazima ifanyike ile kuchunga heshima na adabu za madhhab. Sawa. Wewe unaweza kweli rai yako inaweza kuwa mwezi mwandamo ni mwezi wote dunia nzima ukionekana watu tufunge, lakini je, hii fatwa unaitoa katika hiyo nchi Sasa wametaalaki na madhehebu ipi? Sasa maana kitu unaangalia madhehebu wapi ndio shamil, madhehebu shamil imeshika nini? Ni Shafi. Shafi wenyewe wanasemaje katika swala la muandamo? Ndio hivyo hivyo katika fatwa zingine unaangalia madhehebu gani imetaalaki. Sawa. Kwa kuna watu hawakubaliani na masuala ya hayo ya talaka tatu, wenyewe wanashika utaratibu huu. Sawa. Wayatrukaha, na atamwacha mwanamke yule, fala yutbi'uha, hatumfuatishia talakan akhar, talaka nyingine, hata tanqadhiya iddatuha, mpaka ida yake ifanyeje, imalizike. Na tukasema hapa kuna faida mbili, kwa sababu kama utampa talaka moja ikaisha ile ida yake, una ruhusa baadaye kumuoa. Sawa. Kwa wale ambao wanafuata utaratibu huu, au ndani ya ile eda ukafanyeje, lakini ukifyatua tatu. Sasa ukifyatua ngapi? Pa, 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 pa. Wale wanaoshika msimamo wa Saidina Omar na tayari umeshajifunga mpaka aolewagwe huko. Sasa ndio uje umtafute. Sasa sijui ataachikaga lini, ndio wengine wanaanza kutafuta wale kutaka kuhalalishiwa. Sasa bwana, unajua mimi kuna mke wangu nilimwachaga bwana, sasa sikiliza bwana, nenda kamuoe, lakini wanaangalia yani, amna hiyo, hairuhusi. Kuna watu wanataka kuhalalishiwa, watafuta watu waenda kawaozeshe kwaoe ili amwache ili amuoe tena. Ona mambo, kuna watu sasa wanashika msimamo. Kwa hiyo hali ni hiyo, na huku kwetu nadhani talaka tatu ni tatu, wameshika sana hiyo fatwa Saidina Omar. Sijui kina Sheikh Ali huko, si ndio fatwa za nani? Au ni aje huko wameshika fatwa zipi?
Nasema akitoa tatu kwa mpigo, nasema ilikuwa hasira.
Kwa hiyo ni mambo kwa kweli yana kelele kelele, lakini kikubwa ni mtazamo tu hiyo. Anasema wa qawlihi ta'ala ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Kama tulivyosema hapo kuna itifati ya mabadiliko ya maneno. Ya ayuha nabiyyu idha talaqta, si ndio tuseme hivyo? Lakini ya ayuha nabiyyu afika badilika idha talaqtum. Sawa, ewe mtume mtakapoacha, kavuliwa yeye mtume tayari. Sawa. Fataliquhunna liiddatihinna, muache kwa utaratibu wa zile nyakati zao zile zaida. Ai fil waqti alladhi, katika wakati ambao yashra'na fihi, wanaanza ndani yake, fi istiqbali al-idda, katika kuielekea nini idda, wa huwa tuhurun, nayo ni ile tuhur. Idh, kwa vile zamanul haidhi, ule muda wa hedhi wenyewe, la yuhsabu min al-idda, au isabiwi kama ni katika idda. Qala Ibn Umar wa Ibn Abbas wa jama'atu fi hadhihi al-aya, amesema Ibn Umar na Ibn Abbas na kikundi kikubwa cha masahaba katika aya hii, at-tuhur min ghairi jimai, ni ile usafi pasina kuwa umemwingilia. Hii ndio tunazungumzia talaq sunna. Hukumu talaqi sunna, ajmaa alulama ala anna talaqa sunna waqi'un, wamekubaliana wanazuoni ya kwamba juu ya talaka ya sunna ipo sawa, ni jambo la tukia. Liqaulihi ta'ala ayuha nabii idha talaqtum an-nisaa fataliquhunna liiddatihin, ay fi zamani at-tuhur, katika zama za ule muda wa usafi. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, at-talaqu albid'i, talaka ya bid'a wa hukmuhu, na hukumu yake. Na hapa pia kuna maneno maneno. At-talaqu albid'i, talaka ya bid'a, huwa at-talaqu alladhi, ni talaka ambayo yuqi'uhu ar-rijalu ala alwajhi almuharram, wanaingilia kuiendea wanaume katika sura iliyoharamishwa, alladhi naha anhu ash-shari'u, ambayo Mwenyezi Mungu haikataza. Wa yakunu bi ahadi amrayn, inakuwa ni moja katika mambo mawili: adadi talaq, kwa idadi ya talaka, hali iqai, hali ya kutuka kwake ile talaka, labda mwanamke anapewa talaka ikiwa katika siku zake, au zile talaka tatu kwa pamoja. Anasema fa in talaqaha thalathan bilafdhin wahid, ikiwa atampa talaka tatu kwa tamshi moja, au mutafarriqati, au talaka Yani kwa tofauti tofauti, kwa kutofautisha tofautisha yani, lakini fi tuhuri wahidi, katika usafi huu, katika usafi mmoja, yani tuhuri moja ile akampa. Au talaqaha wa hiya haid, akampa talaka akiwa yuko katika hedhi au nufasa au yuko katika nifasi. Au talaqaha fi tuhurin jamaa fihi, au kampa talaka katika usafi ambaye, yani katika tohara ambayo kaisha muingilia, wala yatabayan hamlaha, na ijabainika ile hali yake ya mimba au la. Fa inna hadha talaqu bid'i muharram, hii ni talaka ya bid'a na iliyo haram, manhiyu anhu shar'a, imekatazwa kwayo kisheria. Wa fa'iluhu athimu, na mfanyaji wa talaka hizo anapata madhambi, na ndio nyingi hizi talaka za namna hii, si ndio zimejaa hizi nyingi sana. Allah tuhifadhi. Sasa hapa kuna maneno, talaka inatoka, maanake si unaona kama ni jambo la haramu, lakini la bidaa, la bidaa. Sawa Mpemba, umeelewa hiyo eh? Ehe. Sasa kuna watu wanaona hapana, hii talaka haitoki, sawa, haiwi. Ngoja nitakuja kumalizia mwisho wa maneno, ngoja tuendelee. Fatalaqu albid'i, talaka ya bida, fil adadi, katika idadi, yuharrimuha alayhi, imeharamishwa juu yake, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka akija kuolewa na mwanaume. Ina maana akitoa talaka tatu kwa pamoja. Liqaulihi ta'ala fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairahu, yani thalatha, alikuwa anakusudia zile talaka na tatu, kitoa basi kwa pamoja umekwisha. Oh, ilikuwa hasira. Tumesema kule wanachuoni wameelezea kuhusu talaka ya hasira, sivyo? Watalaqu albid'i, na talaka ya bid'a kwa mifumo hiyo iliyoelezwa, fil waqti, katika wakati, yustahabu lahu murajaatuha minhu yustahabu lahu, kumependekezwa kwake yeye, murajaatuha, kumrejea, murajaatuha minhu, kumrejea mwanamke huyo kutokana na wakati huo akiwa bado yupo katika ile hali sawa. Yani ni talaka ya bida, lakini katika ule muda imependelewa afanyeje pia kumrejea. Lihadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidu. Hapa kidogo nitapaeleza, kuna maneno hapa pia. Anasema yani mtoto Saidna Umar alimwacha mkewe akiwa katika nini? Fa amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam bimurajaatiha, ehe, mtume akamwamrisha afanyeje? Amrejee. Wa idha rajaha, atapomrejea, wajaba alaihi imsakuha, ni wajibu juu yake kukaa naye hata tathura, paka asafiki. Thumma inshaa talaqaha, kisha akitaka amwache, wa inshaa amsakaha, kisha akitaka fanyeje? Hapa kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, kwa wanachuoni umetofautiana. Je, hii talaka aliyoitoa mtoto wa Saidna Umar, Abdullah ibn Umar, ilipita? Kwa sababu sikamwacha katika. Wapo wanachuoni wanasema hapana, ile haisabiki kama talaka. Wapo wanazuoni wamesema haisabiki kama nini? Kama talaka. Lakini wapo wanazuoni wamesema hapana, haiwezi kupatikana rejea, haiwezi kupatikana nini? Rejea bila kuwa nata talaka. Wengine wanasema hapana, neno hili faliyarjaha, amrejee, ina maana hii ni talaka inahesabika, amemrejea, hauwezi kumrejea ambayo haujampa nini? Talaka. Unaona mitazamo miwili imegawanyika hapa, lakini kuna zuoni wanaelezea kuhusu swala la kumrejea mwanamke. Kumrejea mwanamke, je, hivi ni kumrejea tu kumwambia nimekurejea, sawa, au ni kumuingilia tu inatosha hata bila tamko? Umeelewa vizuri? Ni kusema tu nimekurejea mke wangu inatosha, au ni kumuingilia hata bila kumtamkia yatosha, sawa, au ni kumtamkia na kumuingilia? Sijui mnanielewa? Mnaelewa? Sasa Ikiwa ni kumrejea tu, kauli inatosha, basi inatosha, kwa sababu huyu mtu huyu Saidina Omar nani Abdullah bin Omar alipoambia amrejee mke wake, alikuwa yuko katika siku zake, sikamwacha yule. Ina maana itakuwa tu kauli tu imepita, alimwambia mke wangu nimekurejea, kwa sababu pale hawezi kumwingilia akiwa katika hedhi. Unasemaje? Si ndio hivyo? Ina maana kauli tu yatosha. Sasa kumbe hata kauli yatosha tu kwamba sio lazima kumwingilia, kwa sababu itakuwaje ili kuthibitisha kwamba umemrejea paka umwambie na kumwingilia ile kwamba alikuwa katika nini? Katika hedhi. Tuko? Oho.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba unipe wenye zamu yangu hawatoki. Wenye kufagia asubuhi tokeni.
Anasema watalaqu
Hamjuani? Wanaofagia asubuhi.
bid'i fi alwaqti yustahabbu lahu murajaatuha.
Toke nje.
Talaka ya bida katika ule wakati wake kumependelewa kumrejea yule mwanamke. Lihadithi Ibn Umar annahu talaka imra'atahu wa hiya haid, alimuacha mkewe akiwa katika nini? Fa amarahu an-nabiy sallam bimurajaatiha, akamwamrisha mtume afanyeje? Mwambie amrejee. Wa idha rajaaha, atapomrejea, wajaba alaiha imsakuha, ni wajibu yake kuendelea naye hata tathura, paka safiki. Thumma inshaa talaqaha, akitaka atamuacha, wa inshaa amsaka, akitaka ataendelea naye kuishi. Hukumu talaqi bid'iyu, hukumu ya talaka ya bid'a. Yahrumu ala zawji, ni haramu kwa mume an yutalika talaqa bid'iyan, sawa sawaun fil adadi awil waqt. Hukumu talaqi bid'i hiyo, sawa. Yahrumu ala zawji, ni haramu kwa mume an yutalika talaqan bid'iyya, kumwacha mke wake talaka nini ya bid'a, sawaun fil adadi, sawa sawa katika adadi, yani ile talaka tatu, sawa awil wakti, au ndani ya nini ya ule muda. Liqaulihi ta'ala at-talaqu marratani, talaka rejea ni ngapi? Ni mbili. Sasa wewe hata katika ule muda wa usafi wa tuhuri yake umeambia utoe ngapi? Si utoe moja ama utoe mbili zote au nne zote, utoe tatu? Ha? Si umeambia utoe moja? Sasa inakuwaje unatoa tatu? Ni kinyume na Qur'an. Kinyume na Qur'an. Unakosea. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Alafu anasema fa imsaku bima'rufin au tasrihun ihsan. Wa qawlihi ta'ala ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Tushasome hizo aya. Ay tahirati min ghairi jimai, wawe wasafi hawaja. Walianna Ibn Umar radhiallahu anhuma lamma talaqa zawjatahu wa hiya haidh, pindi alipomwacha huyu Ibn Umar, Abdullah ibn Umar mkewe akiwa yuko katika hedhi, amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam bimurajaatiha, mtume alifanyeje? Amrejee. Tumesema hapo kuna ikhtilafu. Je, inahesabika kama talaka? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana, haihesabiki kama talaka. Wayaqau talaqu albid'iyu kasunniyu, inatokea talaka ya bid'a kama vile vile talaka ya nini ya sunna, mambo yake. Lianna nabia amara ibn Umara bimurajaati zawjatihi, kwa sababu Mtume sallama amemwamrisha Ibn Umar kumrejea nani? Mke wake. Sawa bwana. Kwa hata talaka ya bid'a unaruhusiwa kumrejea nani?
Takunu rajatu, inakuwa ni wapi? Wala takunu rajatu, haiwi raja ila baada ukui talaq, ila baada ya kutokea nini? Ndio hoja zao hizo. Wa hina idhin, na zama hizo, tuhsabu hadhihi tatliqatu min talaqiha, inahesabika hii uachaji ni katika talaka ile ya kumwacha mwanamke talaka moja. Sawa? Wapo wameona hivyo, lakini wapo wameona kinyume na hivyo. Sawa bwana. Imeleka almasalatu sadisa, masala ya sita, rajaa. Kuna kitu kinaitwa rajaa, ndio hiyo rejea. Taarifuha, taarifa yake, lughatan, kilugha, almarra min arrujui, ni marra katika kurejea. Wa shar'a, na kisheria, iadatu zaujatihi, ni kumrejea mke wake, almutallaqati, aliopewa talaka, talaqan ghaira bainin, talaka isiyo ya jumla, kwa sababu kuna bainuna sughra na kuna bainuna kubra. Ila ma kanat alayhi, katika kuyaendea ile ambayo aliyokuwa juu yake, kabla talaqi, kabla ya talaka, biduni aqdin, pasina fungamano la nini, la ndoa. Tuko pamoja wazee? Mashru'iyatuha dalla ala mashru'iyyati raj'a alkitabu wa sunna, imejulisha mashru'i ya rejea, mtu kumrejea mkewe, kitabu na sunna, wal ijma'u, na ijma'. Amma alkitabu, ama upande wa Qur'an, fa qawluhu ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, waume zao wana haki katika kuwarejesha wake zao ikiwa watahitajia islah, sawa, kuendelea na kuishi vizuri na wake zao. Wa qawluhu ta'ala wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna famsikuhunna bima'ruf, ay birraj'a, kwa rejea. Wa amma sunna fahadithu Ibn Umar al-madhi dhikruhu, ni hadithi ya Ibn Umar iliyopita ambayo imetajwa. Wa qawlu nabii sallam, na kauli ya Mtume, murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejee mke wake. Wa ajma' al-ulama, wamekubaliana wanazuoni, ala anna man talaqa duna thalathi, ambayo yule ambaye atampa mke wake talaka ambazo si tatu, fa inna lahu raj'atu fil idda, anayo haki ya kumrejea mke wake katika nini? Katika eda. Alhikmatu minha, hekima katika jambo hilo. Alhikmatu min arraja, hekima katika kumrejea, kupewa ile muda kuweza kumrejea mkeo. Ita'u zawji alfursa, ni kumpa mume fursa, idha nadima, pale atapojuta, ala iqai talaqi, juu ya kutoa talaka, wa arada istinafa alishratan zawjiyan, na akataka kuanza upya maisha ya ndoa. Fayajidu albaba maftuha amamahu, atakuta mlango umefunguliwa mbele yake. Wa hadha min rahmatillahi azza wa jalla biibadihi wa lutfihi bihim, na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na upole wake kwao. Shurutuha, sharti zake. Tasihu raj'atu bishurut, inasihi rejea kwa sharti. Wa hiya an yakuna talaqu duna aladadi, iwe talaka chini ya idadi alladhi ambayo yamliku zawj, anayomiliki nani? Mume. Wa huwa thalathun tatliqat, talaka ngapi? Tatu. Lilhuri, kwa aliyo huru, wathnatani, na mbili, lilabdi, kwa nani? Tumwa. Fa in istawfa adada talaqi, ikiwa atazikamilisha idadi za talaka zote, la tahilu lahu hata tankiha zawjan ghairahu, haitokuwa ni halali kwake mpaka mwanamke yule aolewe na mwanamume mwingine. Kwa hiyo usijifanye bingwa wewe wa kutoa talaka zote tatu, baadaye macho yanaanza kukutoka, unataka kumrejea mke wako, mlango umefanyeje? Umefungwa. Sawa? Kwa sababu tumesema madhhabu ambazo zinazofanya kazi kukwetu za Kishafi, ukitoa talaka tatu inahesabika ni ngapi? Ni tatu. Uwe umempa akiwa katika hedhi, uwe katika tohara, uwe umemwingilia, ukitoa tatu zinahesabika ni ngapi?
Ni tatu. Hizo ndo madhehebu ya za kwetu huku East Africa huku mara nyingi zinatumika sheria hii. Sasa umeshajimaliza. Umeelewa hiyo? Kwa wewe unamiliki talaka rejea mbili za kumrejea mwanamke, una atalaku marratani. Talaka rejea unazozimiliki wewe mwanaume ni ngapi? Mbili. Unaweza kumrejea mke wako, lakini ukishafyatua tatu au katoa tatu kwa pamoja, habari zimefanyaje? Zimekwisha. Oh, najua na nini, nilikuwa na hasira. Mbili, antakuna mutallaqatu madkhula biha, anaoachwa awe tayari ameshaingiliwa, isiwe hajaingiliwa. Unajua kuna wanaume wengine anaoa alafu siku anaoa ndo anaanza kuumwa kuumwa kuumwa, ndio kuumwa, mke anafikia kwenye kuuguza kuuguza, au mke anakuwa ni anaugua anaugua, hata lile tendo linakuwa halijapati kana. Antakuna mutallaqatu madkhulan biha, au ameingiliwa. Lianna raj'ata, kwa kuwa rejea, la takunu illa fil idda, aiwi isipokuwa katika nini? Katika eda. Wa ghairu madkhulin biha la iddata la alaiha, na yule ambaye hajaingiliwa hana nini? Hana eda. Liqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an yatamassuhunna fama lakum alayhinna min iddat ta'taddunaha. Sasa bwana, hiyo aya hii hapa. Mkiwa nyi Waislamu mmewaoa wanawake wa Kiislamu na mkawapa talaka kabla mjawaingilia, basi kwenu nyinyi hao wanawake hawana eda kuwakalieni. Sawa. Tatu, an yakuna talaqu bighairi iwadhin, iwe talaka bila nini? Lianna aliwadha fi talaq juila, kwa sababu imewekwa ile iwadh katika talaka, juila liftadi almar'atu nafsaha, ni kwa ajili ya kujigomboa mwanamke nafsi yake, ambayo sisi tumesoma khulu kule. Sawa. Wala yahsulu laha dhalika min raja, wala yahsulu laha dhalika man raja, ipatikane hilo pamoja na nini? Fala tahilu illa biaqdin jadidin biridaha, haiwi ni halali ila kwa fungamano la ndoa jipya kwa ridhaa yake.
Maana naomba urudie namba tatu. Naomba urudie namba tatu.
An yakuna talaqu bighairi iwadhin, an yakuna talaqu bighairi iwadhin, talaka iwe bila, lianna aliwadha, kwa sababu badala fi talaka, katika talaka juila, imefanywa litaftadi almar'atu nafsaha min arzauji. Tumesoma huko katika rajaa, huko ulikuwa umelala. Rudi katika mlango wa rejea. Wala yahsulu laha dhalika, kwa hilo alipatikani sawa, la iwadh ma'a raja, katika nini? Katika rajaa. Sasa fala tahillu illa biaqdin jadidin biridaha, haihalaliki isipokuwa kwa nini? Kwa fungamano la ndoa mpya kwa ridhaa yake mwenyewe mwanamke. Ya mwisho anasema an yakuna nikahu sahiha, si ndio? Niko hapo. Ndoa iwe ni ndoa sahihi, sio yeye ndoa magumashi. Kuna ndoa la, kuna ndoa za magumashi mzee. An yakuna nikahu sahiha, iwe ndoa sahihi. Fala rajata, hakuna rejea. Idha talaqa fi nikahi fasid, atapokuwa amempa talaka mkewe katika ndoa iliyo fasid, imekuja kugundulika hapa, kwa ndoa yenyewe ilikuwa haifai hapa, hamna rejea, kwa sababu ndoa yenyewe kumbe ilifungwa kimakosa. Fa idha lam yasiha zawaju, ikiwa haikuswihi ndoa, lam yasiha talaq, na talaka ifanyeje? Li'annahu far'uhu, kwa sababu rejea ni katika faru yake. Wa idha lam yasiha talaqu, ikiwa haikuswihi talaka, lam tasiha raj'atu, haitoswihi nini? Tano, antakuna rajatu fil idda, na hii rejea ni katika nini? Liqaulihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahqqu biradihinna fi dhalik, ay fil idda.
Sita, antakuna rajatu munajjaza, rejea iwe ni yafanyeje? Ili kupitishwa moja kwa moja. Fala tasihu muallaqa, haitoswihi rejea kuning'inizwa kwamba unajua ukifanya hivi ndio takurejea. Sawa? Idha hasala kadha, ikipatikana hivi faqad rajatuki, nimekure. Hakuna vitu kama vya namna hiyo. Bima tahsulu raja, rejea inapatikana kwa vitu gani? Tahsulu raja bilafdhin, inapatikana rejea kwa tamko tu, kakaulihi rajatu mraati, nimemrejea mke wangu. Sawa? Waradatuha, waadtuha, wamsaktuha, warajatuha, yote ni matamshi ya kumrejea. Watahsulu biwata'i zawja, na inapatikana pia kwa kumwingilia mke. Idha nawa bidhalika rajata, ikiwa atanuia hilo katika kumrejea. Sijui tumeelewana pale. Min ahkami talaqi raj'i, hukumu za talaka rejea. Almutallaqatu talaqan raj'iyya zawjatun, aliyopewa talaka rejea ni mke. Maadama fil idda, midhali yuko katika eda. Laha mali zawjati min nafaqatin wa kiswatin wa maskanin, anayo haki sawa, zote zile haki ambazo anataka mke azipate, sawa, matumizi, mavazi, maskani, kukaa. So ukimpa talaka, kuna watu wakimpa talaka, haya kwenu talaka ile yako nenda, bado wewe ni yule ni mke wako, wewe unamfukuza anaenda wapi? Hapo hapo fukuza tena. Unaona mambo yana watu wanaishi kihuni kihuni tu katika ndoa hizi, eh? Nani anakuambia ukimpa talaka mmoja mkeo afu ndo mfukuze? Hafukuzwi yule, yuko pale ni mkeo bado, sawa. Na anatakiwa haki zote atazipata kama hizo zimezotaja hapo, mavazi, malazi, chakula. Wa alaiha ma alaihinna min luzumi almaskan, sawa sawa. Walaha an tatazayyana lahu, sawa. Na yeye ana haki juu yake yule mwanamke kulazimiana na pale sehemu pale pale. Walaha an tatazayyana lahu, na mwanamke ana haki ya kujipamba kwa ajili ya mume wake. Wayakhlu biha watauha, sawa. Na wanaweza kukaa faragha, sawa. Akimwingilia habari zimefanyaje? Ndio talaka tayari, nani rejea imeshapita hiyo. Wayarithu kullu minhuma sahibahu, na kila mmoja atamrithi mwenzie. Ina maana huko kuna eda ya talaka moja, akafa pap mme, mwanamke atakaa eda ya kufiwa na atarithi. Sio kwa alikuwa amepiga talaka huyu mmoja huyu, tuko pamoja wazee. Wayarithu kullun minhuma sahiba. Kwa hiyo mwanamke atalazimiana na ile sehemu ile, na atajipamba, anaruhusiwa kujipamba kwa ajili ya mume wake, afanye mitego yote ya kukushawishi. Hey, ukiruka hiyo kweli umeazimia Mpemba, labda hawajafanya vitu huko hawa watu. La, mwanamke hasa anaitaka ndoa yake, alafu wewe ndio umejifanya unachachama, yuko mle. Mwenyezi Mungu alipofanya sheria kwamba mwanamke akaenda pale pale kwa mume wake, sio kwa, lengo ni kwamba watu wasiachane, kwa sababu ni vigumu kuvumilia, lakini kitaangaliwa kitu kinaitwa maslahatul mursala. Katika sheria kuna kitu kinaitwa maslahatul mursala, maslahi yaliyoachiliwa. Ikiwa kwamba tunaona hawa watu kukaa eda wanaweza kuuana, wakafanyaje? Wakauana hawa, kila mmoja atakaa eda kivyake. Ewa wewe mwanamke wewe, kakaa eda kwetu. Hapo tumeangalia maslahi, kwa sababu wanaweza kuchinjana ukakuta damu zimemweka mle ndani. Sawa? La yushtaratu fi raja ridha almar'atu au waliha. Hapakuwekwa sharti katika kurejea kuridhika kwa mwanamke au walii wake, yani mume. Sasa mwanamke hajaridhia, mwanamke amiliki nini? Wala baba walii wake haamiliki kuri. Mume tu akishasema mimi nimemrejea mke wangu tayari, kuisha habari. Mambo yanavurugaga watu. Sawa, lakini sasa si nani mwenzake hajaridhia sasa. Anaoridhia hapo ni mmoja tu. Sawa? Haikuwekwa sharti Ya kurejea ni kuridhika mwanamke au walii wake. Kwa aya hiyo, wa bu'ulatuhunna ahqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Yantahi waqtu liraja biintihai alidda, unakoma wakati wa rejea kwa kukoma nini? Kwa kukoma eda, kwa kumalizika yani. Watatadu bi thalathin hiyad, na anakaa hedhi ngapi? Tatu. Fa idha tahurat, akisha tahirika, raj'iyatu min alhaidhi thalith walam yartaji'aha zawjuha banat minhu bainunatan sughra. Allahu akbar. Akisha tahirika ile hedhi ya tatu, ile sanaingia damu ya kwanza, damu ya pili, akatahirika damu ya tatu, tayari hapo inaikuwa ni bainunatu sughra. Sawa? Hapo ina maana ukitaka kumrejea hairuhusiwi tena mpaka kumuoa upya. Ndio anasema falam tahilla lahu illa biaqdin jadidin bishurutin min waliyin wa shahidai adlin, kwa sharti ya ndoa mpya, kwa masharti yale yale kama mara ya kwanza kabisa, walii na mashahidi waadilifu, kila kitu. Sijui tumeelewa vizuri. Kisha kamilika tu basi. Mmesikia wazee wangu? Kwa hiyo inaitwa bainuna tu sughra. Ya tano na ya mwisho ndio ndiko hapo. Taudu raj'iyya wal ba'inu allati tazawwajaha zawjuha ala ma baqiya laha min adadi talaq. Taudu raj'iyya, itahesabiwa rejea, wal ba'in, na ile ba'in bainatu sughra sawa, allati ambayo tazawajaha zawju, ambaye alimuoa mkewe, ala ma baqiya laha, kwa ile aliyobakia, min adadi talaka, katika idadi ya talaka. Maana yake mfano wewe si ile eda imeisha, hukumrejea katikati ya ile eda, ukamwoa tena upya, itahesabika bado una talaka ngapi? Moja. Sasa siku ukimpa tena akakaa eda ikiisha, utahesabika hauna tena umiliki wa nini. Siku ikimpa talaka nyingine, sasa mkono ukaja ukampiga talaka nyingine, ina maana huna nafasi tena, ndio talaka tatu zimefanyaje? Usije ukasema kwa sababu nimemuoa tena upya, nimeanza talaka zile tatu ninazo tena upya, inahesabika. Umeelewa vizuri? Inahesabika. Kwa idadi ni zile zile, si mke yule yule yule. Yaani usije ukajifichia hapo. Sijui kama mmenielewa. Tano, fa idha stawfa ma yamliku min adadi talaq, pindipo atapokamilisha ile aliyokuwa anamiliki katika idadi ya talaka, fatalaqaha thalatha, akaja akampaga talaka ngapi? Tatu. Hurrimat alayhi, imeshakuwa ni haram kwake. Wabanat minhu bainunatan kubra, na imepita kwake, imepatikana kwake bainuna kubwa. Fala tahilu lahu hatta yat'aha zawjun ghayruhu binikahin sahih, hatoruhusiwa kumwingilia isipokuwa kwa ndoa nyingine, kwa tena ndoa iliyo kwa misingi iliyo sahihi. Aolewe na mwanamume mwingine kwa ndoa sahihi, ndio hapo ataruhusiwa kufanyeje? Akimwacha akampa talaka, ndio na wewe uruhusiwe uende ukafanyeje? Ukamuoe. Kwa hiyo wewe angalia tu, si umempa talaka, ima ni rejea ukaja ukamrejea, lakini si ulishampa talaka ina, au eda ikaisha ukaja ukamuoa tena, itahesabika, tutahesabu sawa sawa. Ina maana talaka hiyo moja katika idadi ile utakuwa unadaiwa ngapi? Moja ile arejea itakuwa itabaki ngapi? Kwa sababu at-talaqu marratani, yani utabakiwa na miliki talaka rejea ni hiyo. Siku mmeishi kama ulimrejea ama mlifungaga ndoa upya baada ya eda, mkaishi mkagombana, mkapata talaka, sawa sawa, utakuwa umemaliza ule mlango, sawa sawa, utamrejea. Lakini siku ukija ukatoa tena talaka hiyo ndio ya bye bye bye. Umeelewa vizuri? Tumemaliza mlango wa talaka, tutakuja babul khamisu fil ilai, katika maswala ya kuwapa. Haya, nadhani mmenielewa. Tumemaliza mlango wa talaka, milango ya vurugu hiyo ambayo sisi serikali yetu ukadhi ni kwenye mambo matatu. Ukadhi hamna masuala kukatana mikono hapa, sawa?
Katika ukadhi hakuna mambo ya hukumu ya kupiga watu mawe. Ukadhi ni mambo matatu: mirathi, ndoa na talaka, na yote ni kitu kimoja, imechanganyana, lakini mambo mengine mengine haya ni vigumu sana kuyapata. Sasa haya basi, nendeni mkapitie sehemu, kutakuwa kuna shida mtauliza.